Lakini swala la Clement Mzize, nataka niwaambie maadui zangu, nyinyi ndugu zangu, oya, hii tutakapoanza kuwarudishieni mabomu haya, msianze kutoa milio. Huku tunakoenda ndo kubaya zaidi.
Hatujakuelewa Uche.
Mimi nataka niseme ukweli.
Umrudishie nani?
Wanafahamika waliofanya hiyo shughuli.
Yaani kuna nini kimetokea?
Clement Mzize sio kupata majeraha namna hiyo. Clement Mzize sio kupata majeraha namna hiyo. Watu waliohusika kufanya haya mabomu tutawarudishieni, hatuna mjadala. Kama uliwahi sikia marehemu analamba, basi Simba anaenda robo finali. Mimi niko hapa.
Nafasi ya Simba uione?
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Si walisema wao robo finali wamezoea robo finali? Mimi niko hapa. Niko tayari kuchapwa viboko na kuacha kuzungumza mpira Simba kienda robo finali.
Kuna taarifa rasmi imetoka katika klabu kwamba Clement Mzize atakuwa nje kama takriban wiki 8 mpaka 10. Mpaka mwakani ndio tutamuona Clement Mzize. Watu walikuwa na wasiwasi sana na safu ya ushambuliaji ya Young Africans hasa kwenye hatua za awali, kile ambacho kilionekana, lakini sasa kwenye makundi wanamkosa tena Clement Mzize, wanakuwa na wasiwasi zaidi kwa safu hili ya ushambuliaji.
Yes, mimi niseme kwamba hilo kweli ni pigo, umenielewa, ila haliwezi kutuondoa katika dhana yetu ya kutaka mashindano hayo kufanya vizuri. That is why tumemleta mwalimu. Kama umemsoma CV ya mwalimu huyo na sifa zake, ni mmoja wapo ya watu ambao anaruhusu mpira uende pembeni, alafu anaita watu wa kati, either tunaita nini, viungo au mabeki waweze kufunga. Umenielewa? Kwa hiyo kama tunaenda kwa staili hii, hakuna sababu ya kutegemea nini? Striker. Nataka nikukumbushe 2022, 23, 24. Msimu wa 2023 24. Striker gani ndani ya Yanga alikuwa na top striker? Top score. Tulikuwa tunatumia nini? Viungo pamoja na mawinga kumaliza shughuli. Tutahama hivyo 2024, 25, 26 ndio mwendo wetu tutakaoenda nao. Umenielewa? Lakini swala la Clement Mzize, nataka niwaambie maadui zangu, nyinyi ndugu zangu, oya, hii tutakapoanza kuwarudishieni mabomu haya, msianze kutoa milio. Huku tunakoenda ndo kubaya zaidi.
Hatujakuelewa Uche.
Mimi nataka niseme ukweli.
Umrudishie nani?
Wanafahamika waliofanya hiyo shughuli.
Yaani kuna nini kimetokea?
Clement Mzize sio kupata majeraha namna hiyo. Clement Mzize sio kupata majeraha namna hiyo. Watu waliohusika kufanya haya mabomu tutawarudishieni, hatuna mjadala.
Kumbe kuna mabomu.
Baba, zile ni sindano zimetengenezwa. Hizo sindano mwisho wake zitafanyaje? Zitaisha. Tutakapoanza kuwarudishia, wasianze kusemaje? Kulalamika, oh, inakuwa kikaenda kikafanyaje? Tutawarudishieni kweli kweli. Hii sisi hatubembelezi. Na hii hatutaacha. Hapa tutaleta huruma. Ukifanya ubaya na sisi tunajibu nini? Hapa ni ubaya, ubaya.
So ubaya ubwela.
Hapa ni ubaya, ubaya.
Sio ubaya ubwela.
Ukileta ubaya na kujibu, mimi nawaambieni. Mimi nawaambieni. Na narudia tena. Kupitia waandishi, waambieni swala la Clement Mzize misumari iliyowekwa, wakirudishiwa wasije kuanza kulalamika. Ratiba simeanza kubana. Si mnanielewa? Hapa sasa hivi kila baada ya masaa 48 unakuwa na mechi. Alafu utaanza kubeba majeruhi ya kutosha. Usianze kusema mbona kikafanyaje, tunaomba huruma, tunaomba kufanyaje kama mafua yalivyokuwa yanawafanya yanaahirishwa mechi. Hapa sasa hivi hatuhitaji. Tutawapa na sisi makombora walioyaleta na sisi tunawapa. Hatutabembeleza, hatutaoneana huruma. Mimi nachoamini sisi wanayanga tutaingia kwenye dua, kwenye sala, maombi ya kutosha kuhakikisha Clement Mzize anarudi.
Umeliona kundi la mtani? Wanasema kundi jepesi.
Sasa hapo umeuliza sasa.
Robo finali ile wanaiona.
Waulize. Walisikia wapi marehemu analamba sukari? Waulize.
Mimi mwenyewe sijawahi sikia, nitauliza swali ambalo sina uhakika.
Waulize. Kama waliona marehemu analamba sukari, basi Simba ataongoza lile kundi. Umesikia?
Kama uliwahi sikia marehemu analamba, basi Simba anaenda robo finali. Mimi niko hapa.
Nafasi ya Simba uione?
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Si walisema wao robo finali wamezoea robo finali? Mimi niko hapa. Niko tayari kuchapwa viboko na kuacha kuzungumza mpira Simba kienda robo finali.
Hiyo ni nafasi ya Simba kufika huko.
Nasema hivi, niko tayari kuchapwa viboko na kuacha kuzungumza mpira kama Simba kienda robo finali.
Wao wanaona kundi jepesi.
Kuna Petro Atletico. Petro mnamjua kwenye Biblia, yumo hayumo? Esperance de Tunis kule ni Qur'ani baba. Kule Qur'ani. Hawa ndugu zetu na Qur'ani wapi na wapi? Hawa wenzetu na Biblia wapi na wapi? Wewe kwa akili yako sasa hivi wewe umeamka na akili zako timamu. Mtu anakuambia eti Simba anaenda robo final na wewe unakubali. Naacha mpira mimi. Naacha kuzungumza mpira na sitaenda uwanjani. Na niko tayari kutandikwa viboko kama Simba kienda robo finali kwenye lile kundi.
Uchebe.
Baba, nasema hivi, mpira hauhitaji meneja. Mpira unahitaji ulichokihifadhi huku na wachezaji wako kwenye mguu ana kitu gani? Baba, vya bure vinaua. Ukisikia vya bure vina ndio hii sasa. Tuliwaambia mapema sana kama tunaendea michuano mikubwa havihitaji vya bure. Havihitaji masharti yanaanza baba.
Wao wanasema kwamba mnahitaji sana Young Africa mjifunze kwa Simba kwenye michuano kama hiyo, wanataka waonyeshe jinsi ya kucheza katika hatua hizo.
Yaani mimi nijifunze kulala usingizi. Mimi leo hii. Ngoja nikuulize. Yaani mimi leo nianze kujifunza kwa Simba kulala usingizi? Namna kupata usingizi inawezekana? Ni matatizo mengine hayo. Tena naye sema kwamba mimi nijifunze kwake, nitakiwa aende akachekiwa akili yake iko timamu. Kwa vigezo vipi, kwa sifa zipi za kusema mimi nikajifunze kwake? Ana kipi kipi ambacho amekileta hapa? Mchango upi ameufanya mpaka mimi nikawa ni sosi ya kujifunza kwake? Yeye akawa sosi ya mimi nijifunze kwake. Kipi? Namba 5, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Umenielewa? Ukiwa na pua kubwa sio ndo kutoa makamasi mengi. Umenielewa? Kuna wakati hata kipofu anaweza kukuongoza njia.
Shukrani Uchebe. Asante sana.
Umeridhika?
Nimeridhika.
Sawa.